Anga maganda from Manyuki today. Ebana, sikwambie mtu TikTok kuna raha yake. Hata kama bando langu linaisha naridhika kwa moyo wote. Ebana haiwezi pita nzima siku sijajiposti. Kisha pendeza lazima nifanye klipu ili ni posti. TikTok utakutana na challenge za mziki mzuri, kuna Kapoza mzee baba na Aleisa ndo queen dada. Siwezi ficha TikTok imekuwa sehemu ya kunipunguzia mawazo, hasa pombe za nini nitakuja kufa bure mama yeah. TikTok, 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 TikTok.
Nina miezi miwili toka nimeingia, kukosa hata dei kwangu utasikia. TikTok nilikuwa sijui, hey. Sina uzito kuposti, lazima mimi ni posti uone nicho posti. Usiwe mzito kuposti, hebu fanya uposti tuone utachoposti. Siwezi ficha TikTok imekuwa sehemu yako nipunguzia mawazo, hasa pombe za nini.
Habari za saizi jamani? Bado hamjachangamka, sio nyinyi naowajua jamani. Za saizi mko happy wote? Nafurahi sana kama mna furaha wote. Na nafurahi kwa ujio wenu jamani. Sikutarajia kama mngekuja wengi hivi. Karibuni sana.
Asante.
Okay. Nimefurahi sana kuwaona siku ya leo. Nashukuru kwa uwepo wenu. Ni wengi sana mmejitolea kuja kwa event yangu hii ya leo. Na nimewaandalia vitu vizuri sana kwa kweli kwa siku ya leo. Napenda kuwakaribisha watu wangu wote kwanza mlokuja, maana nyinyi wote ni watu wangu wa muhimu kwa kweli. Nawashukuru sana. Lakini special. Nina kitu special jamani. Napenda kumkaribisha sana mama yangu, Mama Eugene. Najua mna furaha sana jamani. Najua mna furaha sana kwa sababu hili tukio sio la kawaida jamani. Ni Mama Eugene, ni mama yangu pia. Ni mama ambaye nina share naye kwenye kampuni yake ya Angels Company. Nimefurahi sana kupata share kwake jamani. Kama mnavyonijua watu wangu jinsi nilivyo fight kufika hapa siku ya leo, haikuwa rahisi guys, eh?
Ndio.
Yeah. Haikuwa rahisi sana, lakini nimefight, nimeweza kufika hapa siku ya leo. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini kikubwa zaidi, mama unaweza kukaa, tusikuchoshe. Yeah. Kwa hiyo nimefurahi sana uwepo wenu. Kuna kitu kimoja nataka niwaoneshe. Unajua mimi ni model. As you see me?
Yeah, tunajua hilo. Piga kelele kwa mama.
Yangu kubwa, nina mambo yangu mazuri, nina mamodo wangu jamani. Wamependeza sana. Guys, natamani kuwaona mkija hapa mbele, kila mtu awaone. Mmependeza sana. Okay.
Fantastic.
My models, yes. Kama mnavyowaona.
Mnalipa. Mnalipa, mnalipa. Asante.
Kama mnavyoona, Me Company means Milka and Eugene Company.
Mnalipa.
Tumejipanga sana kwa kweli na tutafanya mambo mazuri sana. Jiandaeni kuona vitu vizuri.
Wow. Mimi ni model.
Yeah, so nafurahi kama mnavyoona hizi ndo kazi zangu. Mmependeza sana guys. Warembo wangu, yes, they are so beautiful. Kama mnavyoona wamependeza sana. Asanteni jamani. Okay, have your seat guys. Wow, tuna mambo mazuri sana lakini bila kusahau kumkaribisha mama yangu. Najua lazima utakuwa una kitu special mama Mzachema. Karibu ongee.
Asante. Habari za jioni. Karibuni sana, nawapenda.
Asante mama.
Nimefurahi kuwaona katika nyuso za furaha. Kubwa zaidi ni kwamba mmeitikia mwaliko wetu, tunashukuru sana. Asante Milka. Mimi ndiye Angel Entertainment. Nimeona ni vyema niungane na binti yangu Milka kwenye kampuni hii ambayo ni ya mimi, nimeingiza share. Kwa hiyo tutakuwa share kwa sababu Milka na Eugene ni vijana na ni vijana ambao wana nguvu mpya, wanaweza kukimbizana, lakini mimi nitabaki na Angel Entertainment. Wenzangu wawili pamoja na mwanangu Eugene mtamuona, watakuwa ndo wanakimbizana na kampuni ya mimi. Angel Entertainment inaendelea na mimi itaendelea. Kwa hiyo karibuni sana. Nadhani nimeeleza vizuri kwa sababu mtashangaa kwa nini ametoka kwenye Angel Entertainment na kuingia kwenye kampuni ya mimi. Mimi ni share member, lakini Angel Entertainment inaendelea kama kawaida. Kwa hiyo tunaomba mtusapoti na tunawaahidi vitu vizuri sana, muendelee kutufuatilia as usual. Tutakuwa vizuri siku zote kwa mpango wa Mungu. Karibuni sana. Napenda pia nimkaribishe mwanangu Eugene ambaye atakuwa na Milka ili muweze kumuona katika nguvu mpya. Karibu Eugene. Kushoto kwangu ni mwanangu pekee Eugene ambaye atakuwa pamoja na Milka katika kampuni ya Mi. Wao watabaki huko, lakini nitabaki mkurugenzi Angel Entertainment. Karibuni sana, nawapenda. Mungu awabariki sana. Karibu salimia.
Habari za jioni. Tuko vizuri? We all good out there?
Yeah. Ya moto, ya moto.
Basi nashukuru sana. Mimi nishukuru kwa kuja. Thanks a lot, Milka. I'm happy for you there. Yeah. Jamani, asanteni sana kwa kuja. Mimi na imani mtanipa ushirikiano mzuri sana, lakini kila kitu kitakuwa poa kabisa. Nimefanya kwenye industry ya fashion kwa muda mrefu sana, so you don't worry about me.
Unaelewa?
Keep it up, guys.
Okay.
Okay. Nashukuru pia.
Asante.
So huu ni muda wetu jamani, hii ni sherehe. Guys, mnatakiwa kuenjoy vinywaji nini. Woo!
Weka mziki tucheze bwana.
Habari zenu? Salama bosi. Karibu. Naomba excuse yenu kidogo. Nitambulishe. Huyu ni bosi wenu. Anaitwa Mr. Eugene. Tutakuwa naye hapa. Mr. Eugene. Yule pale ni dada yangu. Lakini pia tunafanya naye kazi. Anaitwa Gertrude.
Okay.
Pia tuna kijana wetu hapa anaitwa Christine. Naombeni ushirikiano wenu jamani. Kama kawaida. Chapa kazi. Kazi ziende sawa. Chapa kazi. Kwa hiyo karibuni sana.
Nashukuru sana. Habari zenu?
Salama tu.
Salama.
Tuko vizuri?
Tuko poa kabisa.
Tuko vizuri. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Yeah.
Sawa, shukrani sana. Nafurahi kuwafahamu.
Karibu sana Mr. Eugene.
Easy, shukrani.
Okay.
Mr. Chris. Sawa, shukrani sana.
Pia unafahamu?
Nashindwa kumfahamu jamaa. Huyu jamaa si ndio yule mwanamtindo. Unajua mshikaji.
Inshallah tuombe Mungu.
Bwana Chris.
Niambie Eugene.
Unajua wewe bwana umekuwa rafiki yangu kama ndugu sasa kwa muda mrefu sana. Of course nimekuwa nikikwambia mambo mengi sana, kuna vingine ambavyo sijakwambia ni kwa sababu, sawa eh? Lakini mpaka sasa kuna jambo ambalo limeshindwa kuwa siri mzee. Unanielewa? Yaani mimi nikimuona Milka moyo wangu wote unahama, nakuwa ni dunia nyingine kabisa. Lakini nisipomuona mzee, sijui unanielewa Chris wewe.
Eugene. Sasa nikwambie brother. Hiyo inaitwa love. Yeah, hayo ni mapenzi.
Najua unampenda sana Milka. Na hata mimi nikwambie kitu kimoja, sawa? Nilikuwa naonaona mambo mambo pale ofisini, mara utani utani, mara umeongea hichi, umeongea hichi. Ah! Kasema hapa kuna kitu kinapandwa hapa. Kasema hapa kuna kitu kinapandwa. So, ongea naye.
Lakini mzee, huoni hiyo ni hatari sana Chris? Yule Milka ni business partner, unanielewa? Lakini ukiachilia mbali business partner, yale ni mazingira ya ofisi. Unajua tuko ofisini pale, hiyo italeta picha mbaya sana bwana Chris. Usicheke, mambo ya hatari sana hayo Chris.
Sikiliza. Sawa. Nyinyi ni watu wazima bro. Alafu ukizingatia you are a lady gentleman. Wewe ni handsome boy brother. Milka ni msichana mzuri sana. Alafu isitoshe pesa unayo. You are very famous. Wewe ni star. Kwa sioni kitu ambacho kitamkopesha Milka kwako. Ongea naye, huu ndo muda. Umekosa nini brother? Chelewa chelewa, sisi Watanzania sisi ndo hatumtaki. Mambo yako brother, time is money bro.
Hivi Chris kwa unavyomwangalia Milka, hivi unafikiri yule Milka anaweza kuwa peke yake? Milka msichana mzuri Chris wewe.
Bro.
Yaani yule mtoto ni peace kali.
Sikiliza, sikiliza nikwambie.
Pale lazima kuna mwamba.
Sikiliza nikwambie. Mwanamke ni kawaida kutongozwa brother. Tunachokiogopa hata sisi wauni. Wauni tunaogopa ndoa. Yaani kama ni ndoa mimi mwenyewe ningekushauri brother, utapigwa shaba. Boyfriend, mchumba, sio pete ya uchumba bro. Piga chini, weka jiko ndani. Chukua jiko weka ndani. Mimi nitakuwa kuna tunda tu pale, shemeji mtu.
Chris!
Natikisa hivi miguu na
That's my man.
Faith,
Yes, Daddy.
my darling daughter. Nimekutafuta kila sehemu ndani, si jikoni, si kwenye corridor juu, si kule ni wanaita ground floor, kote sijakuona. Kumbe uko huku. Eh? Niacha peke yangu mwanangu kaja huku. Kuna nini? Alafu sikuoni kama uko sasa mwanangu. Na kama sikosei, tarehe yako kubwa kwa kweli inakaribia. Sioni mashamshamu, sioni furaha na nini. Na nini binti yangu? Na nini?
Daddy,
Yeah.
najua hilo. But tuna kila kitu baba. Tuna nyumba nzuri, magari ya kifahari, pesa ya kutosha. Lakini sihitaji kitu chochote baba. Kila kitu kipo.
Faith binti yangu. Wewe ni binti yangu. Binti yangu halali na mtoto wangu wa pekee.
Najua.
Nakupenda sana. Na sitaki kuona una majonzi au una kitu chochote cha ajabu kichwani mwako. Kama unavyojua kweli tuna kila kitu. Na huwa sitaki ni kuona unafadhaika hata mara moja. Na kama kuna siku muhimu na kubwa kwako wewe ni siku yako ya kuzaliwa, huwa nataka na kuona una celebrate, unafurahi, lakini niko tayari kukupa zawadi yote mwanangu. Sasa nini kinakufanya unakuwa katika hali hii?
No, Daddy, tuna kila kitu.
Yeah. Yes.
Pesa ipo ya kutosha. Sihitaji chochote.
Sasa binti yangu, hebu niambie. Nini hasa unachohitaji ili kurudi katika hali ya furaha ya kawaida? Tell me, tell me.
Baba, mimi umri umekwenda. Nahitaji kuolewa.
Yeah, mabenanga maganda from Manyuki today. Ebana sikwambie mtu TikTok kuna raha yake. Hata kama bando langu linaisha naridhika kwa moyo wote. Ebana haiwezi pita nzima siku sijajiposti. Kisha pendeza lazima nifanye klipu ili ni posti. TikTok